Salamu zangu za shukrani kwa mwenyekiti wa asasi hii Mheshimiwa Ayub. Anafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana upande wa serikali, lakini pia ameamua kuinitiate nje ya serikali asasi ambayo ina dhamira ya kuisaidia serikali kusukuma maendeleo. Hili ni jambo la kutolewa mfano. Tufikishieni salamu za shukrani sana kwa Mheshimiwa Ayub. Lakini pia shukrani zangu zimwendee mwenyeji wangu, dada yangu Mheshimiwa mgeni. Nikupongeze sana kwa kuendelea kuaminiwa na kwa kuletwa nyumbani hapa Chake Chake. Mimi nimefurahia sana. Naamini uwepo wako hapa na kwa wanaokufuatilia kazi zako. Sasa Chake Chake inaenda kufunguka, Chake Chake inaenda kuamka na mambo mazuri yanakuja Chake Chake. Chake Chake oye! Ndugu zangu, kwa wasionifahamu, mimi naitwa Zainab Abdalla Isa, ni mkuu wa wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Bahati nzuri, naweza kusema nzuri, wazazi wangu walihamia Dar es Salaam. Kwa hiyo nikapata nafasi ya kusoma Dar es Salaam. Na mimi pamoja kwamba niliteuliwa katika umri wa miaka 23, ni kweli nilikuwa mwaka wa pili chuoni. Lakini kwa taaluma mimi nimefanya diploma ya kodi na ushuru wa forodha. Kwa wakati mnaongelea masuala ya kodi hapa nilikuwa nawaangalia sana. Lakini degree yangu mimi nimefanya biashara, Bachelor of Business Administration in Finance and Accounts. Lakini pia nimefanya postgraduate ya diplomasia ya uchumi. Nimefanya masters ya uongozi na utawala bora, na sasa hivi natarajia kuhitimu PhD kwenye Development Studies chuo kikuu cha Dar es Salaam. Na kila sababu ya kurudi kuja kusaidia nyumbani. Mwenyezi Mungu hakufanya makosa wazazi wangu kutokea hapa Pemba. Kama kijana mdogo ninayeaminika kwenye siasa za kitaifa na za kimataifa, naona sasa ipo haja kubwa tu ya kupata elimu niliyoipata, ule ujuzi, network, fikra, mawazo, niyarejeshe nyumbani, tuwasaidie ndugu zetu. Natamani nikiondoka duniani basi niache alama, na moja ya alama iwe nimesaidia nyumbani kwetu. Mimi kwanza niwapongeze. Mafunzo haya mlioyatoa kwa wajasiriamali ni jambo kubwa sana. Na mimi Mheshimiwa DC, sisi kule bara kuna taasisi inaitwa Black Maendeleo. Hii taasisi inajishughulisha na kuwainua wajasiriamali na kuwawezesha wajasiriamali na kuwasaidia. Utofauti wao na sisi serikalini, sisi tunatoa mikopo yetu ya 10% bila riba. Wao kwa sababu wanafadhiliwa na taasisi za kimataifa, wanakuja wanatoa mafunzo kwa vikundi, kwa vijana na kina mama. Wakisha graduate mafunzo, wanawawezesha fedha za mtaji kwa ajili ya kuanzisha biashara bila kurudisha hizo fedha. Mimi niko tayari kushirikiana na wewe na wenzetu hawa wa Mimi na Wewe Foundation. Kwa kuanzia tuanze na hawa 57. Lakini kwa sababu ni taasisi kubwa, tunaweza pia kuunganisha na vijana na kina mama wengine ili tutoe mafunzo kwa kundi kubwa. Alafu wakitoka hawa tutakuwa na phase 2, phase 3, tuwatumie wale vizuri kama ambavyo sasa hivi wanasaidia kule Tanzania bara na wana miradi ya kimkakati kule Tanga na wameshasaidia, basi naamini wana uwezo wa kuja kusaidia. Na nimewashawishi, nimewaambia Unguja na Pemba ni ndogo sana, ukifanya kitu ni kinaonekana na unaacha alama kubwa sana. Kwa sababu kule bara taasisi ziko nyingi, inawezekana msipate highlight, visibility isionekane, lakini kule mkienda mkafanya mtaonekana na mtakuwa mmeacha alama kubwa sana. Kwa hiyo kabla sijaja hapa nimeshaanza mazungumzo nao, na nadhani panapo uhai na uzima 2025, Mheshimiwa DC na kuahidi nitawaleta hapa waje wawasaidie, wawawezeshe wajasiriamali waweze kwanza kupata mafunzo, lakini pili, mwenzenu hapa amewasilisha Kwamba tuna changamoto kubwa sana kwenye upande wa kuongeza thamani ya bidhaa zetu, value addition. Kwa hiyo wanapokuja kuwapa mafunzo, wanawapa mafunzo pia ya kuongeza thamani kwenye bidhaa zetu ili tuweze kukompiti kwenye soko la kitaifa na soko la kimataifa. Tutawasapoti inshallah 2025. Mimi na wewe tunaweka hapa azimio la Chake Chake kwamba turudi tulete mafunzo na timu ile ya serikali ya bara iwepo hapa, taasisi za SIDO waje hapa waungane na wenzao wa Zanzibar wapewe mafunzo, na wale wenzetu wa Black Maendeleo waje watoe mafunzo, wawezeshe wajasiriamali. At least tunasema kuna jambo tumefanya, at least kuna alama tumeacha kwa ndugu zetu. Hilo mimi nawaahidi na naamini tutashirikiana na mheshimiwa mgeni hapa na ndugu yangu Rahma tukalisimamia hilo jambo likafanyika.